Tukiendelea ni kwamba waziri wa masuala ya jinsia Aisha Jumwa amewahimiza viongozi waliochaguliwa kubuni kamati maalum za kusimamia usambazaji wa fedha za msaada wa masomo kwa wanafunzi. Jumwa ambaye alikuwa kwenye shule ya upili ya wasichana ya Sierra katika kaunti ya Busia wakati wa uzinduzi wa msaada wa masomo kwa makundi ya kina mama wasiojiweza, alisema kamati hizo zitasaidia kukomesha visa vya mapendeleo. Jumwa alisema ipo haja ya kuongeza fedha za msaada wa masomo kukidhi idadi kubwa ya wanafunzi wanaohitaji msaada.
More boost. Tukikuja upande wa NGAAF bursary. Hiyo bursary allocation, we need to sit down as a board and step it out. Tukiipeleka juu kidogo itafikia wengi na wengi watafaidika.
Munaona watoto wenu wengi hawaendi shule kwa sababu mheshimiwa women rep atakuja kuchagua wale anataka awapee. Mheshimiwa mbunge atakuja kuchagua wale anataka awapee. Mheshimiwa gavana atakuja kuangalia nani hakunipa kura, hapati. Mheshimiwa MCA ataangalia mtaa wake, nani hapa labda girlfriend yangu mtoto ana shida. Sasa mimi nataka niwaambie, tukifanya hivyo hawa watoto wengine watapata mara mbili ama mara tatu, na wewe wako hatapata kwa mtu yoyote. So kumaliza hiyo, hii County Bursary Committee ikiundwa kwa ushirikiano wa viongozi wote hapa, tutasomesha watoto wote.
Na hawajui hii Citizen ni kitu gani.